Ukinipa mtoto, na kweli akampa. Ukisoma habari hiyo unaona Hana anamleta Samueli hekaluni, analeta na sadaka, anazitoa mbele za Bwana, anasema nimemtoa huyu mtoto katika maisha yake yote akutumikie. Na tunaona kazi ya Samueli ilivyokuwa, kwa sababu mama yake alimtoa kwa Bwana. Familia nyingine tunaona ni familia ya Zakaria na Elizabeth, ile Luka sura ya kwanza mstari wa 57 mpaka ule wa 66. Mtoto Yohana kutoka familia ya Zakaria na Elizabeth. Unaona umuhimu wa kuwaleta watoto kwa Bwana. Bwana apate kuwapokea, awabariki, awalinde, awatetee, awawezeshe, akamilishe mapenzi yake katika maisha yao. Familia hiyo ikafanya hivyo. Lakini bado tunaona familia ya Yosefu na Mary, Mariamu. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 22, wanampeleka mtoto Yesu mbele za Bwana. Hii familia inafanya hivyo. Kwa hiyo ni utamaduni mzuri, ni imani iliyo njema ya kuwaleta watoto kwa Bwana. Na sasa ukisoma katika Injili ya Marko sasa ile sura ya 10 mstari wa 13 mpaka 16, ndio unaona sasa wazazi hawana idadi hapa wakiwaleta watoto wao ili Bwana apate kuwabariki. Muda wote tunasema kwamba sasa hivi kulea inakuwa ni kazi si rahisi, ni kazi ngumu kwa sababu ya jamii tulionayo. Kadri maisha yanavyokwenda, mtazamo kuhusu watoto unabadilika. Watoto mahali pa kuwezesha mambo mazuri kupeleka kizazi kingine, bado kuna makundi maovu ambayo yanateka vijana kuwatumia kwa matumizi yaliyo mabaya ya kuharibu jamii. Mungu azidi kutusaidia kuwaleta watoto kwa Bwana na kuwaombea. Siku moja nikumbushe, nilikuwa hapa nikasema mtoto anapokuwa akinyonya anakuwa yuko karibu na mzazi, ni rahisi kumwangalia, lakini anakuwa kuna wakati ataanza kwenda shule. Anapoanza kwenda shule anakwenda na nani? Utampeleka peke yako? Sasa zili kuna usafiri anapelekwa, anaanza kuwa mbali nawe. Na vyombo vya habari vinaeleza jinsi ambavyo watoto wanafanyiwa mabaya wakati wakipokea hizo huduma. Sisi tunaosikiza taarifa za habari runinga au redio tunasikia habari hizo za matukio mbalimbali. Kwa wazazi tuna kazi kubwa ya kufanya, inahitaji ulinzi wa Mungu tu. Lakini mtoto mbali na hapo anakwenda kwa siku, anakwenda na kurudi. Kuna muda atakwenda amalize miezi 3, 6 au mwaka hujamuona, anaishi na wengine. Malezi ya mtoto inamfikiaje mahali pale? Na hizo ni shule ambazo lazima aende boarding, ameshinda akakae kule, na inakuwa hatari zaidi anapoondoka anaingia vioni. Vioni ambako sasa kuna mchanganyiko sasa, ambako wanasoma watu wazima waliooa na kuolewa, wanasoma pamoja na vijana ambao hawajaoa na kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo tutahitaji sasa idara ile ya walimu ambayo tunaiunda mahali hapa iweze kutusaidia na kutumulikia kuandaa vijana wetu wanapokuwa kipindi cha likizo kama hiki, kuwapa hiyo elimu waishije wanapokuwa katika shule zao za sekondari bwenini, waishije wanapokuwa huko vyuoni, vyuo vikuu, mahali ambako kuna uhuru. Nyumbani umeweka mipaka ya kumlinda, kule anajiachia kabisa kabisa, na ndiyo hatari. Tunaishukuru CCT kwa kazi inayoifanya huko vioni kuwalea vijana wetu. Kuna chaplaincies mbalimbali nasaidia kufanya hivyo. Kwa hiyo tunayo kazi kanisa kuombea vijana wetu, na hii zoezi la kuwabariki na kuwaombea halitaishia hapa, ni kitu ambacho ni endelevu. Tuendelee kuwaombea vijana wetu, tuwe na kanisa lililo jema, tuwe na familia zilizo thabiti, na tuwe na taifa lililo salama kimaadili. Watoto, tukaona familia hizo wakapeleka watoto wao kwa Bwana ili Bwana apate kuwabariki na apate kuwalinda na kuwatetea. Yako makusudi ambayo Mungu amekusudia kwa kila mtoto na malengo ambayo Mungu ameyaweka kwa kila mtoto. Basi hayo makusudi na malengo yasikatishwe, yatimie. Kanisa tukisimama na familia tukisimama, tukiomba kwa ajili ya watoto wetu. Na wanapofikia huko sasa inakuwa ni hatari. Media, TV, hizi simu za tunaziita nini? Simu janja, Simu janja, smartphone, mambo yaliyowekwa humo, mitandao. Tunayo kazi si ndogo, na hayo matangazo yanapotoka huwezi kujua ile impact, huwezi kujua yanaathiri vipi kile kizazi. Na wazazi tunabakiwa na wigo mdogo sana wa kuwalea vijana wetu. Ni Mungu tu. Na kazi tunaoifanya kupitia EK sasa ni kufanya ile chanjo, si ndio? Kule wanapata chanjo. EK kule wanapata chanjo. Chanjo kazi yake ni kukinga. Wanapata chanjo, wanapata neno linashiba, wanakuja hapo wakati wa kempu, wanapokea neno, ili mtoto anapokuwa peke yake awezi kufanya maamuzi sasa. Maana wakati mwingine mtoto anaweza akauliza, baba nimeambiwa hivi, mama nimeambiwa hivi, unasema hilo hapana. Sasa yuko katika mazingira ambayo hawezi kupiga simu, hawezi kuongea nawe. Sasa kila ambacho tumekiwekeza kwa watoto, ndo sasa unafika ni muda kwake mtoto kufanya maamuzi sahihi. Sasa watoto tunawapenda, watoto ni zawadi kutoka kwa Bwana, na Mungu azidi kutusaidia sana sana. Mama wa EK, mwenyekiti, Mungu azidi kukutangulia katika hilo pamoja na timu yako, awape maono mbalimbali zaidi, programs mbalimbali ambazo zitatusaidia vijana wetu wanapokuwa likizo. Lakini kama nilivyosema, tunao walimu wetu hapa watakuwa nao msaada mkubwa katika hayo. Tunao wazazi, tuweze kusaidia na pamoja ili kuweza kusaidia watoto wetu, maana mafundisho ni mengi, mafundisho ni mengi. Unaambiwa mtoto mwache naye ana uhuru wake, mwachie ajinafasi. Ehe, hapo sasa sio kazi rahisi. Tuombe.